Yanga na Simba zilianzishwa mwaka 1935 na mwaka 1936 baada ya kutokea mvurugano baina ya viongozi wa pande hizo zote mbili. Yanga ndiyo timu kongwe zaidi Tanzania, ilianzishwa mwaka 1935 wakati Simba ikitokea ubavuni mwa Yanga baada ya mvurugano huo na kuunda timu nyingine iliyoitwa Sunderland. Lengo si kutaja historia bali kuwakumbusha ubingwa wa Tanzania Bara, timu gani zilichukua tangu itambulike kuitwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu Tanzania Bara ilianza rasmi mwaka 1965 baada ya miaka 4 ya uhuru wa Tanzania ndipo ligi hiyo ilianzishwa. Yanga na Simba ndiyo timu zilizochukua ubingwa mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine zote Tanzania Bara, ikiwemo timu zote hizo mbili zimechukua mara 48 wakati mara sita pekee ndipo zimechukua timu nyingine. Timu nyingine zilizochukua katika miaka ya 54 ya Ligi Kuu Bara ni pamoja na Coastal Union, Tukuyu Stars, Azam, Mtibwa ambayo pia imechukua mara mbili. Timu za Simba na Yanga ndio timu zilizochukua ubingwa mara nyingi kuliko timu nyingine nchini tangu mwaka 1965 mpaka mwaka 2020. Yanga ndiyo ilichukua mara nyingi zaidi ubingwa huo ikifuatiwa kwa karibu na Simba ambako zamani ilikuwa ikijulikana kama Sunderland Sport Club. Yanga imechukua mara 27, Simba mara 21 michuano hii. Hakika mchuano ni mkali kweli kweli. Msimu wa mwaka 2017-2018 mbio zilionekana kuwa mikononi mwa timu hizi mbili, ambako Simba na Yanga zilionekana kuwa na nafasi kubwa, lakini nafasi kubwa zaidi ikiwa kwa upande wa Simba kuchukua ubingwa huo. Mwaka huo bado mambo yakawa magumu sana, haijulikani timu ipi itavuna, ipi itatambulika kama wababe kati ya Yanga, Simba na Azam. Ndipo zikaonekana kuwa karibu msimu huo mambo yakawa tofauti. Lakini nimesema historia hii, lakini kubwa ni kukupa historia toka mwaka 1965, nani alichukua ubingwa na nani akuchukua ubingwa. Ni kuianza safari na kuanza kutambua timu hizi zenye ukongwe wa hali ya juu, ambayo nazungumza Yanga na Simba wanalipata sana hilo kombe, na kuna wakati timu hizo zilishawahi kuchukua mara tano mfululizo. Tuanze na msimu wa mwaka 1965 Sunderland Simba ilichukua. Mwaka uliofuata pia 66 Sunderland pia ikachukua, lakini mwaka 1967 Cosmopolitan nayo ikachukua. Baada ya hapo Yanga ilichukua mara tano mfululizo. Hapa nikizungumza mwaka 1968, mwaka 1969, mwaka 1970, mwaka 1971, mwaka 1972, mwaka 1973 ndipo Simba ilichukua mwaka 1974 na Yanga kuchukua tena katika mwaka uliofuata. Lakini ikaingia timu nyingine ikiitwa Mseto FC nayo ilichukua mwaka 1975. Simba ilichukua mara tano mfululizo ambako mwaka 1976, mwaka 1977, mwaka 1978, mwaka 1979 na mwisho ni mwaka 1980. Lakini mwaka 1981 Yanga wakachukua na mwaka 1982 Pan Africa nao wakachukua. Mwaka 1983 Yanga akachukua, mwaka 1984 Simba akachukua, mwaka 1985 Yanga African akachukua, mwaka 1986 Tukuyu Stars akachukua, lakini mwaka 1987 Yanga akarudia kulichukua.
Mwaka 1988 Coastal Union wagosi wa Kaya wakachukua. Mwaka 1989 Young African wakachukua, lakini mwaka 1990 Simba wakachukua. Mwaka 1991 Yanga akachukua, lakini mwaka pia uliofuata Young African pia 92 akachukua tena, 93 akachukua tena, lakini Simba walikuja kujimamfai baada ya mwaka 1994 kuchukua na mwaka 1995 kuchukua, lakini Yanga wakachukua tena mwaka 1996 na mwaka 1997 wakachukua, na mwaka ambao mimi nasema watoto wengi walizaliwa mwaka 1998 Yanga pia akachukua. Mtibwa iliingia katika historia kwa kuchukua ubingwa wa karne ya 20 na 21, yaani mwaka 1997 Mtibwa Sugar wakachukua na 2000 wakachukua tena. Wakati 2001 Simba wanachukua, Yanga wakachukua 2002. Simba wakachukua 2003, wakachukua tena 2004, Yanga wakachukua 2005, wakachukua 2006, Simba wakachukua 2007, Yanga wakachukua 2007 na 2008 pia. Wakati wa msimu huo huo wa 2008 2009 Yanga akachukua. Baada ya Simba kuchukua mwaka 2009 2010, wao wakachukua 2010 2011. Simba akachukua mwaka 2011 2012, Simba akachukua, Yanga akachukua 2013. Yanga pia akachukua 2014, Azam akachukua 2015. Yanga wamerudia tena kuchukua mara tatu mfululizo, yaani mwaka 2016, 2017 ambako walichukua mfululizo. Mapigo ya kuchukua mara tatu mfululizo yalirejea kwa Simba ambako msimu wa 2017 2018 walichukua, 2019 2020 wakachukua. Swali linabaki msimu huu, lakini mpaka sasa Simba inaonekana kuchukua ubingwa huu dhahiri kwa kuwa wamebakiza takriban pointi 4 tu ili wachukue ubingwa huo. Mimi naona nitamatishie hapa, lakini nimeamua kutoa historia hii kubwa ya miamba ya soka kutokana na kuwa tarehe 3 mwezi wa 7 Simba na Yanga zinakutana. Nani atatoka kifua mbele? Kwa kuwa hapo nyuma historia ilikuwa ikiwabeba sana Simba, lakini leo huu ni mtani wa jadi, Simba na Yanga. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian.